Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
La msimu huu la KMC.
KMC. Tuambie the moment ambavyo ilivyokuwa. The way una sprint na mpira mpaka unachambua wawili, watatu, goalkeeper he comes, unachambua tena, unasogea kwenye goal then una score goal.
The moment ilikuwa
Tuambie.
The moment ilikuwa nzuri, yeah, kwa sababu toka mechi inaanza niliwaambia wachezaji wenzangu kwa leo nataka nifunge goli kwa sababu tushacheza mechi mbili bila kufunga. Yeah, na namshukuru Mungu tulianza kupata goli mbili mechi ya kwanza, ambao pia mimi mwenyewe nilikuwa na pressure kupata goli. Kwa hiyo nilipopata mpira nikasema acha tu nijaribu. Yeah, kwa namshukuru Mungu nimeweza kujaribu na nimeweza kufanikiwa.
Mpaka sasa tunaweza kuzungumza pengine hilo ndo goli bora kuliko magoli yote ambayo yamefungwa ndani ya raundi 10. Unajisikiaje kwanza goli lako linakuwepo miongoni mwa magoli bora mpaka sasa hivi raundi ya 10 ndio goli bora ambalo limefungwa kwa hivi sasa na umelifunga wewe?
Najisikia vizuri kufunga goli la ile kwa sababu ni nadra sana kuona magoli kama yale yakifungwa, kwa hiyo namshukuru Mungu. Yeah, na ninafurahi sana mpaka sasa hivi kuwa goli langu ni goli bora.
Kile kilichotokea ulikidhamiria ama ni automatically tu kimekuja, unaona wa kwanza kumbe inawezekana, wa pili inawezekana, goalkeeper yes inawezekana, till una score goal?
Siwezi kusema labda nilidhamiria labda kufunga vile, lakini nilijaribu. Niliona wa kwanza inawezekana, wa pili inawezekana kama ulivyosema, yeah. Yeah.
Na goalkeeper naye inawezekana.
Pia yote inawezekana. Yeah.
Bwana Saadun, tuzungumzie mchezo wenu baina ya kwako dhidi ya Young Africans. Wewe ndiye ambaye ulisababisha kadi nyekundu kutoka kwa Ibrahim Bacca. Ni moment ya namna gani ambayo uliiona wakati mpira unatanguliziwa, then ukaona hapa nina uwezo wa kusprint na kuwakimbia mabeki wa Young Africans na ukaenda kusababisha kile ambacho kilitokea?
Nahisi tu ni movement za uwanjani zinatokea. Yeah. Movement za uwanjani, na niliona nilikuwa na uwezo kwenda kufunga lile goli, lakini nikaona ni bora nitafute foul ambayo inaweza kuwasababishia madhara Yanga na kuwatoa katika mfumo wao wa uchezaji. Yeah.
Pengine labda baada ya kadi nyekundu kuna kitu kiliwapunguzia na mkaongeza pressure kwa upande wao mpaka mkaweza kuondoka na alama tatu.
Yeah, nahisi kwa sababu wanakuwa na upungufu wa mchezaji mmoja, kwa hiyo yani mfumo wao mzima wa kucheza unabadilika, kwa hiyo lazima wana force kucheza mfumo ambao hawaku plan kuutumia katika mchezo ule pale. Yeah.
Nafahamu unamfahamu vizuri Ibrahim Bacca, mmekuwa katika mazoezi ya kikosi cha timu ya taifa. Pengine labda kwa kumuelezea Ibrahim Bacca ni mchezaji wa namna gani akiwa ndani ya uwanja pamoja na nje ya uwanja?
Ndani ya uwanja Ibra ni mchezaji mzuri sana, lakini nje ya uwanja ni mtu mmoja sana anapenda sana masiara. Yeah.
Kwa akiwa ndani ya uwanja umezungumza kwamba ni mchezaji mzuri. Je, unafikiri kile ambacho kilifanyika kilikuwa kinastahiki kwa upande wake wa kadi nyekundu?
Ni mchezo, haimaanishi kuwa basi labda ni yeye beki mbaya au nini, hapana tu ni mchezo tu imetokea. Yeah, ameweza kupata kadi nyekundu, lakini haimaanishi kuwa yeye ni mchezaji mbaya au yeah.
Baada ya kuwafunga sasa Young Africans, mlikuwa mna furaha ya namna gani? Maana mmeondoka na alama tatu mkiwa katika uwanja wa ugenini, lehali mko kwenye uwanja wenu wa nyumbani.
Furaha ilikuwa kubwa kwa sababu tumeweza kuongeza pointi katika msimamo wa ligi. Yeah, furaha ilikuwa kubwa sana, yeah.
Pengine labda tutarajie kitu cha namna gani sasa msimu huu kutokea kwa Saadun?
Inshallah tutarajie mazuri inshallah kwa uwezo wa Mungu. Yeah.
Vipi? Kwa goli moja, mbili, tatu, tumtarajie Saadun mfungaji bora msimu huu?
Inshallah kwa hilo siwezi kusema, lakini inshallah tusubiri mpaka msimu ukiisha. Yeah.
Maandalizi kuelekea katika mchezo dhidi ya Kagera kwenu ukoje?
Maandalizi yapo vizuri. Yeah, maandalizi yapo vizuri sana. Yeah.
Mkiwa kama wachezaji mnazungumza kitu gani?
Tunahamasishana, yeah, na inshallah tutashinda mchezo unaokuja.
Saadun, niulize kitu? Uliza.
Niulize bosi.
Wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao huwa mna masiara sana na Faisal. Fei ni mtu wa namna gani? Sababu kuna video fulani niliziona na wakati kipindi mnataniana niliona Faisal ni mtu wa namna gani mkiwa kambi.
Na Faisal ni mtu mmoja masiara sana sana. Yaani muda wote ni masiara. Yeah.
Kuna Ile video ambayo niliona ulikuwa unamwambia nitaona, nitaona, mnatambiana. Kile mlichokuwa mnakitambiana kilikuwa ni kitu cha namna gani? Mpaka kila mmoja akawa anashabikia mimi utaona, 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 mnafanyana ujanja.
Fei bwana, yani Fei ni mpinzani ukiacha tu ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja. Kwa hiyo ni mtu mmoja anapenda sana kushindana. Yeah, kwa yani kwa kitu chochote, ikiwa mazoezini atataka mshindane bwana, tufunge goli ngapi leo. Ukiwa nje atataka tushindane pia. Kwa Fei sana ni mtu mmoja poa sana na anapenda sana ushindani. Yeah.
Sasa kwenye PS
Mimi sichezi PS hata kidogo.
nasikia majanti wake wanazungumza kwamba na mawakala
Wapo ambao wanacheza lakini sichezi kabisa. Sio vitu vyangu.
Sio vitu vyako. Vitu yako vipi sasa?
Mimi napenda sana movie, series, muziki. Yeah.
Zungumza na mashabiki wa Azam FC, pengine mnawaambia kitu gani hasa kuelekea katika mchezo dhidi ya Kagera na support ya namna gani mnahitaji kutoka kwao?
Tunaomba mashabiki wa Azam waje kuisupport timu yao. Sisi inshallah huku wachezaji na technical bench tutawaangusha. Jumamosi inshallah tutawapa pointi 3.
Shukrani sana.
Asante sana. Okay.